الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وزدنا علما يا كريم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا وبعد. باب الغسل وحكم الجنب. باب الغسل وحكم الجنب. Huu ni mlango wa josho na hukumu ya mwenye janaba, na hukumu ya janaba au yenye janaba. Darasa yetu itazungumzia masala ya josho katika mlango wa tahara. Kama tunavyofahamu kwamba Uislamu umetufundisha kila kitu, adabu mbalimbali. Kama tulivyoona katika darasa iliyopita, tumefundishwa adabu qada'i alhaja, adabu za kukidhi haja. Sasa leo tunafundishwa adabu za kuoga, wengine wanasema kukoga au tunaweza kusema josho, na hukumu ya janaba. Ghuslu wa dhammu ya ghaini ni ismu masdar ya ightisal, ightasala yaghtasil ightisalan. Kwa hiyo inakuwa ni ismu masdar yake na sio masdar ya ightisal. Kuoga inakuwa ni ismu masdar. Kwa hiyo kusema ightasaltu ghuslan inakuwa ni naibu ya nini? Ya maf'ul mutlaq, kwa sababu ni ismu masdar. Kwa hiyo alghuslu ni alfi'lu, ni kitendo. Na kisheria ghuslu ni istimalu alma'i fi jami'i albadani ala wajhin makhsus, ndio taarifu yake, ni kuyatumia maji, kuyamwagia maji, ni kuyatumia maji katika mwili wote, lakini kwa namna maalum, kwa njia maalum ambayo imewekwa katika utaratibu wa kisheria. Ikikamilika hiyo inaambiwa hii ni ghusl shar'an. Na jambo hili limetajwa kwenye Qur'ani, kadhalika katika Sunna na kwa ijma', yani hukumu yake ni thabit kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema katika Qur'an, Suratul Maida aya 6, wa in kuntum junuban fatahharu. Katika ile aya 6 alipoanza aya ya udhu, aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kisha akasema wa in kuntum junuban fatahharu, ikiwa ni wenye janaba basi jitaharisheni. Na hadithi zilizokuja katika masala haya ni nyingi sana, tutazisoma baadhi yake katika mlango huu. Na ulama wa Kiislamu ajma'u, wameafikiana kwamba janaba linaingia katika mwili wote. Mtu anakuwa anapatwa na janaba kwa mwili wote, katika bashara na sha'ara, nywele na ngozi, mwili wake unakuwa na janaba, nayo ni hadathun. Na hadath ni shay'un ma'nawiyun, ni kitu cha kimaana ambacho hakiwezi kudirikiwa kwa hisia, katika njia za hisia tano.
La yudraku bisham wala albasar wala aludhun wala allams wala aldhawq. Huwezi ukadiriki kwamba hapa pana janaba, huyu ana janaba kwa kuona kwa macho, kwa sababu eti laonekana, au kwa kusikia kuna harufu, kuna sauti fulani hivi yasikika, labda mtu akiwa na janaba wasikia mvumo fulani hivi. Hapana. Au kwa harufu, kwa sham, la, wala kwa dhauq, wala kwa kuonja kwamba labda pengine mtu atakuwa ana harufu, ana ladha fulani hivi, ukimramba hivi utaona ana sukari au ana chumvi. Au pia vile vile haifahamiki kwa lams, kwa kugusa, kwamba mtu akiwa na janaba ukimgusa labda akereza hivi kama msumeno. La, kwa ni kitu maanawi, la yudraku bi hadhihi alwasail alkhamsa, ni kitu maanawi kwa sababu ni hadath. Umefahamu? Kwa hiyo wanawachuoni wanasema jambo hili linagusa mwili mzima, na inakuwa wakati huo ni wajibu kwa mwenye hali hiyo kuoga. Na wanasema sababu ya kuitwa junub, imeitwa hivyo kwa sababu liannahu yajtanibu ba'dha alibadat wa amkinatiha, kwa sababu mwenye hali hiyo anatakiwa ajiepushe na baadhi ya ibada na zile sehemu za ibada, baadhi ya sehemu za ibada. Na ndio maana Allah akasema katika suratu An-Nisa, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Katika ile aya anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Enyi mlioamini, msikurubie swala na hali ya kuwa nyinyi mmelewa mpaka mmjue vile mnavyovisema, na wala msikurubie swala vile vile na hali ya kuwa nyinyi ni wenye janaba. Ile itakapokuwa hapa nakusudia msikiti, isipokuwa mkiwa mwapita njia tu, yani huruhusiwi almukthu fil masjid wa anta junubun, huruhusiwi kukaa msikitini na hali ya kuwa wewe una janaba, illa abiri sabil, itakapokuwa wewe ni mpita njia, hatta taghtasilu, mpaka muoge. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wote ajma'u kwamba yahrumu, ajma'u ala annahu yahrumu ala aljunubi almukthu fi almasjid, wameafikiana maulama wote kwamba ni haram kwa mtu mwenye janaba kukaa msikitini, haruhusiwi kukaa msikitini. Lakini Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika kafungua kijimlango kidogo akasema mtu junub mwenye janaba akiwa ni mutawaddi anaweza kukaa msikitini, anaweza kulala kwa sababu ya kitendo cha baadhi ya masahaba. Tayib, labda tuanze hadithi moja kwa moja. Hadithi ya kwanza katika mlango huu kwa mujibu wa tarqimu iliyopo kwenye kitabu changu ni hadithi ya 93. Hadithi ya 93 kutoka mwanzo wa kitabu, tangu hadithi ya kwanza. Hadithi ya 93 ambayo ndio hadithi ya kwanza katika mlango huu, an Abi Sa'id al-Khudri, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ma'u min al-ma'i, rawahu Muslim wa asluhu fi al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim na asili yake pia iko katika Bukhari. Imepokewa hadithi hii kama tulivyoona kutoka kwa sahabiyun jalil Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almau min alma, mubtada na khabari. Almau min alma, ma almau alawwal mau madha? Mau alightisal, mau alightisal min almai ay min almanii alnazili difqan biladhatin.
Ndio maana yake. Yani kuyaoga maji kunatokana na kumwaga maji. Ukiyamwaga maji basi utakana uyaoge maji. Nikizungumza hivi kwa wale watu wakubwa watakuwa washaelewa. Kwa hiyo almau, kuyaoga maji, min almai, kunatokana na kuyamwaga maji. Ni maji gani hayo ya kuyaoga na maji gani hayo ya kuyamwaga? Hapa ndio kwenye mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno machache kabisa, lakini yenye faida sana, na amelenga kwa hikma kabisa. Na hiyo ndio al-i'jaz aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno yake yana i'jaz, amepewa jawami'ul kalim katika mambo matano aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hawakupewa mitume wengine. Miongoni mwa hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa ufasaha wa maneno, kuzungumza matamko machache lakini yaliyobeba maana nyingi. Umefahamu? Kwa hiyo ndio maana akasema maneno haya al-mubtada na khabar, almau min almai, akiwa anamaanisha kwamba almau ightisalu almai, kuyaoga maji. Haya maji tunayofahamu sisi, yawe ni maji ya mvua au maji ya kisima, chemchemu fulani, maji ya mto, maji ya bahari. Unatakiwa uyaoge maji haya min almai, kutokana na kuyamwaga maji ambayo ni manii. Kwa maana kwamba mtu akitokwa na manii anatakiwa kuoga. Mmenielewa? Allah subhanahu wa ta'ala, hayo maji tunayosema ambayo yanatakiwa kuogwa yameitwa maji hivyo hivyo. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hivi nipeni habari, mnaonaje kuhusu haya maji ambayo nyinyi mnayanywa? A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Kwa hiyo Allah akaita ma. Kadhalika hayo maji ambayo yaambiwa yakimwagwa mtu aoge, pia Allah ameita maji katika Qur'an, khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kutoka kwa kuchupa. Kwa hiyo yakimwagika maji hayo, hayo ma'un dafiq, atakana mtu aoge. Alma'u min alma, kuyaoga maji kunatokana na kuyamwaga maji, yani kwa maana kwamba mtu anatakiwa aoge, yani ghusl janaba, kuoga janaba ikiwa atatokwa na manii. Watu wa balagha wanasema katika maneno haya mawili kuna jinasun tam, jinas, matamko yameafikiana lafdhan wa maana, kwa unaita jinas, jinasun tam. Kwanza liittifaqi hurufihima fil hay'a wan-naw'i wal-adadi wat-tartib, ikiafikiana katika mambo haya manne, herufi zikiafikiana katika mambo manne. Kwanza katika muundo, haia yake, ile sentence, maneno lilivyo, kadhalika katika naui ya herufi zile, kadhalika katika idadi ya herufi 1 2 3 4 mathalan, au 1 2 3 maun, ha? Alafu na mpangilio wa maneno, isiyo moja limetangulizwa nyingine imekuja nyuma, la, maneno yakiafikiana katika sura kama hiyo, herufi zake zikiafikiana katika haia na naui na adad pamoja na tartib, inaitwa jinasun tam. Hii ni katika ilmu albadii, katika elimu zile tatu, katika elimu za balagha kuna kitu chaitwa ilmu albadii. Kwa hiyo kuna mlango wa jinas. Kwa hiyo almau min alma, kuna jinasun tam. Tayib, kwa hiyo hadithi inasema almau min almai, katika baadhi ya riwaya inasema innama almau min almai. Nani kwake iko hiyo innama almau min almai? Nani kwake kuna innama? Basi lafdhi hiyo pia na vile vile iko innama almau lilmai, kwa hakika hapana vingine kuyaoga maji kunatokana na kuyamwaga maji. Hadithi inafahamisha uwajibu wa kuoga janaba na inaonyesha pia kwamba si wajibu kuoga janaba ila baada ya mtu kutokwa na manii, na kwamba kama hakufanya hivyo basi fala ghusla alayhi min aljanaba, hapana ghusl ya janaba kwake kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini tutaona Kwamba yako mambo mengine yenye kuwajibisha kuoga janaba itakapokuwa yamefanyika mambo haya. Baadhi ya wanawachuoni wanataja hikma kwa nini watu wanatakiwa waoge ghuslu aljanaba baada aljimaa. Wanasema alhikma fi alghusli min aljanaba, lakini Allah ndiye anayejua zaidi. Hizi ni baadhi ya hikma zinazotajwa na wanawachuoni na nyingine zinakuwa ni kwa jitihadi zao. Wanasema hikma ya alghusli min aljanaba ni kwamba kiwiliwili baada aljimaa kinapatwa na khumul, kasal, kinapatwa na uvivu, kuzorota na udhaifu. Kwa hiyo ile ightisal, mtu kuoga kunarudisha ile nashat min jadid, kurudisha uhai na nguvu baada ya hapo. Na Allah ndiye anayejua zaidi waja wake, anajua zaidi waja wake na anajua zaidi hikma yake ya kuweka sheria. Kwa hiyo hadithi ya kwanza tuliyosoma katika mlango huu ni almau min almai, maji yanatokana, ni kwa sababu ya maji, kwa sababu min iliyokuja hapo sio min ya nini, ile min tuliyozoea wa min maaniha libtidau, kweli min maaniha, min miongoni mwa maana zake ni ibtida. Ukasema kharajtu min albaiti ila almasjidi, kwa nimetoka nyumbani, min albaiti, kutoka nyumbani. Sasa min hii si ya kutoka. Ukasema almau min almai, maji yatokana na maji, itakuwa sio tafsiri sahihi, bal min iliyokuja hapa ni min ya ta'lili, min ni min ya at-ta'lilu, kwa maana kwamba almau lisababi au ightisalu almai lisababi inzali almai wa huwa almani, lisababi inzali almai wa huwa almani, maji yatakuwa ni wajibu kuyaoga maji kwa sababu ya kutokwa na maji nayo ambayo ni manii. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, na inaonyesha kama ni sababu hiyo tu, yani mtu atakuwa si wajibu kwake yeye kuoga janaba ila baada ya kutokwa na manii. Lakini hadithi inayofuatia inatufafanulia zaidi pia mambo mengine. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, faqad wajaba al-ghusl, muttafaqun alayhi wa zada Muslim wa in lam yunzil, sio wa in lam yanzil, wa in lam yunzil. Hadithi inasema, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha, ambayo ni idha shartiya, idha jalasa, atakapokaa. Hapa nani atakayekaa? Mwanamme, kwa sababu hapo dhamiri inarudi kwa mwanamme, dhamiri mustatir jawazan taqdiruhu huwa, yarudi idha jalasa ar-rajulu baina shu'abiha, dhamiri inarudi kwa nani? Kwa almar'a, baina shu'abi almar'ati al-arba'a, atakapokaa mwanamme. Kwanza nataka ifahamike kwamba haya ni masala ya nini? Ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni masala ambayo yanataja mambo ya ndani yanayowahusu watu katika familia, mambo ya siri, lakini sisi tutayazungumza kwa dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na imeandikwa kwenye vitabu na watu takiwa wajue na wafundishwe. Na Mtume swalla sallam hakuzungumza kwa siri kwamba akawaita wazee, njooni tuzungumze huko ndani, tuna baraza kidogo mazungumzo. Akawaita wazee, akakaa nao, akazungumza nao kwamba hii ni siri. Mtume swalla sallam alikuwa akizungumza mafundisho haya mbele wenye kustahiki kwa lugha inayostahiki, anayavisha maneno yake kava nzuri kabisa ya heshima na adabu, lakini kwa lugha inayoeleweka. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi kuzungumza kwa lugha ya heshima na adabu, lakini itakayoeleweka. Kama haieleweki, ile cover tutalifungua kidogo, haieleweki tutalifungua zaidi mpaka ieleweke, kwa sababu lengo ni kueleweka. Maana vitu vile vitakavyokuwa vimepingana, vinapogongana vitu viwili, Kufahamika kwa sheria, yani sheria inatakikana ifahamishwe, alafu kuna heshima za watu. Kuna mambo ya heshima, adabu, murua, ha? Sasa hii sheria itakuwa kama vile yapingana na ile hali ya murua ya watu, basi itatangulizwa sheria mbele, kwa sababu ndio lengo, maslahi yapatikana, na hiyo adabu itawekwa pembeni. Si mwasema wenyewe ashakum si matusi. Waswahili wasema hivi, akitaka kutukana mtu atakazungumza neno la matusi atanguza maneno haya, shakum si matusi, alafu atua bonge la tusi pale, lakini anahalalisha maneno yake kwa kineno hicho tu, mtansamehe wazee, ashakum si matusi, alafu atia tusi pale, atakuhalalisha lile lake. Sasa sisi tutakatupitisha sheria ya Allah ifahamike kwa tulabu ilmi na wengineo wenye kusikiliza darsa. Kwa hiyo watu wasisikie kigegezi katika baadhi ya maneno, ukaona mimi hapa nimekaa na mteja wangu, nimekaa sio na mkwe wangu. Ondoka ukatafute sehemu nyingine ukae usikilize. Unafahamu itakuwaje? Kwa hiyo masala itakuwaje tuweka pembeni kwanza. Mlango huu unazungumzia masala ya tahara na masala ya josho, na kuna baadhi ya mambo ukiangalia kama yanagusagusa hivi mambo fulani ya aibu. Na ndio maana hapo mbeleni mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume ambaye ni Ummu Sulaim, mama yake Anas bin Malik. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuuliza swali, lakini na mambo ya aibu kidogo, akatanguliza maneno akasema, inna Allaha la yastahi min alhaq. Ambia Rasulullah, Allah hastahi, hafanyi istihya katika haki, kama ikiwa ni haki hakuna swala la haya. Kwa mimi nauliza ya Rasulullah, kwa maana akatanguliza kinga yake mbele, alafu akauliza jambo ambalo kweli kwa upande fulani lina aibu ndani yake, lakini anataka kujua sheria. Kwa hiyo tutasema na sisi inna Allaha la yastahi min alhaq. Sasa hapa anasema idha jalasa. Kwa hiyo kwa wale watoto wadogo watakano walale kwanza kidogo, wasisikilize. Atakapokaa mwanamme baina shu'abiha al-arba'i, al-arba'a, lakini kwa kasra al-arba'i, baina ya pambizo zake nne, shu'ab al-arba'a, zile sehemu zake nne. Kwa maana pana ikhtilafu za wanawachuoni katika masala ya shu'ab al-arba, lakini kauli iliyorajih ni kwamba yada al-mar'a wa rijlaha, atakapokuwa amemkalia baina ya mikono yake miwili na miguu yake, itakuwa ni pembe zake nne. Hapa pana fumbu, kinaya ya nini? Yasema wa huwa kinayatun anil jimai au kinayatul jimai. Hapa pana fumbo la jimai, umeelewana? Kwa maana kwamba atakapofanya jimai mtu, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, atakapokaa baina ya pambizo zake nne, thumma jahadaha, kisha akatoa juhudi yake. Hapa akasema jahadaha kwa maana jahada fil amri yajhadu jahdan, kwa maana kwamba badhala aljuhda walmashaqqa. Thumma jahadaha, kisha wengine watafsiri kisha akampata, sio sawa sawa, kwa maana kwamba kisha akatoa juhudi. Katika tafsiri unasema bulughu rajuli taqatahu biharakatihi, ni kufikia mwanamume zile nguvu zake kwa zile taharukati zake. Mtume anasema faqad wajaba alghuslu, wakati huo josho litakuwa limeshakuwa wajibu kwake yeye. Faqad wajaba alghuslu, josho limekuwa wajibu, limewajibika josho, kwa maana kwamba hapo atakikana mtu aoge. Hii ni riwaya imepokewa na Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi, katika sahihi zao, na katika riwaya Imam Muslim inakuja wa illam yunzil, hata kama hakushusha. Naona sasa lugha nyingine hizo, lugha yafafanua, hata kama hakutokwa na manii. Hakusema wa illam yanzil, hata kama hakushuka, la, wa illam yunzil alma, maana yake. Mmeelewa? Wale ambao hawajaelewa watawauliza walioelewa, maana walioelewa wanaonekana ni wengi sana, lakini hadithi pia iko wazi.
Kwa hiyo atakapokaa baina ya pambizo zake nne kisha akatoa juhudi yake, basi limepasa josho hata kama hakutokwa na maji. Hapa katika hadithi hii tunafahamu kwamba mujarradi wa mtu kukutana na mkewe, katika baadhi ya riwaya wa inqahit, hata kama ikapatikana ukame hakuna kitu ha? Basi ni lazima aoge. Lugha hizi watu wazima wanazifahamu. Alafu hapa nitasoma maneno mengine aliyotaja Al-Bassam, lakini nitasoma hivyo kwa Kiarabu, wale wanaofahamu watakuwa wameelewa. Alafu wale ambao hawajaelewa watawauliza wenzao baada ya hapa kwamba eti wewe ulielewa vipi vile. Ashu'abu al-arba' huna yada al-mar'ati wa rijlaha wa julusu ar-rajuli bainaha athnaa al-jina'i hiya alyaqu sifatin min sifati al-jima'i, wa julusu الرجل بينها أثناء الجماع هي أليق صفة من صفات الجماع مع جواز غيرها، مع جواز غيرها ما دام الإيلاج في مكان الحرث وهو القبل. Tumeeleweka hapo eh? Kwa wale ambao hawajaelewa watawauliza wale ambao wameelewa. Mashaallah, watu wengi wanajua Kiarabu hapo. Kadhalika anna nafsa al-ilaji bitaghyibi al-hashafa mujibun lilghusl, bitaghyibi al-hashafa, والحشفة معروفة وإن لم يحصل إنزال. طيب، فقد وجب الغسل, josho limewajibika josho. Na katika hili kuna ushahidi wa kwamba mtu atakiwa afanye haraka Kuoga janaba, kwa sababu imekuja kwa fa ambayo inafidisha taaqib wa at-tartibi wa at-taqib. Pale iliposema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahdaha faqad wajaba al-ghusl. Hii fa iliyokuja hapa inafidisha tartib, mpangilio, kwa maana kwamba mpaka litokee tukio hili ndio inakuwa ni wajibu kufanyaje? Kuoga tena hapo kwa hapo, kwa sababu fa inafidisha taqib, ifuatishiwe hapo kwa hapo. Haya, tunatoka kwenye hadithi hii, hadithi ngumu. Tunatoka kwenye hadithi ngumu katika maelezo. Wa an Ummi Salama radhiyallahu anha anna Ummi Sulaimin, kwamba Ummu Sulaimi radhiyallahu anha, wa hiya imra'atu Abi Talha, na Ummu Sulaim ni mke wa Abu Talha, qalat ya Rasul Allah inna Allah la yastahi min alhaq. Mwanamke huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, Allah haoni haya katika haki, yani hakuna haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumza haki. Fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, ni wajibu kwa mwanamke kuoga? Ala ni katika alfadhi za wujub inda alusuliyin, katika alfadhi za wujub za kuonyesha kwamba jambo hili ni la wajib, katika alfadhi zake mara nyingine hutumika ala. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin. Kadhalika imekuja katika alaikum anfusakum na nyinginezo katika alfadhi zimekuja kutoa amri ya kuwajibisha kwa kutumia ala. Sasa anasema fahal ala almar'ati alghuslu, je, kuna juu ya mwanamke, yani uwajibu kwa mwanamke kuoga idha ihtalamat, atakapoota usingizini. Ihtilam ni sampuli fulani ya kuota, si kila sampuli ya kuota tunaitwa ihtilam. Ihtilam ambayo imekusudiwa idha ra'at almar'atu fi nawmiha mithla ma yara arrajulu fi surati aljimai wa tamthilihi, yani kuota Kama vile wanavyoota wanaume kwamba yuko katika jimaa. Sasa mwanamke atakapokuwa ameota kwamba amefanya jimaa, je, ni wajibu juu yake kuoga? Ndio swali liko hivyo. Huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza swali, akramul khalq sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtukufu wa viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwanamke huyu sahabi anaona haya, lakini anasema katika dini hakuna haya. Je, ikitokea hali hii ya Rasulullah, je, ni wajibu kuoga? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu, anasema naam. Qala naam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo, ni wajibu kwa mwanamke kuoga atakapoona hali hiyo. Idha ra'at alma, akitokewa na hali hiyo, idha ra'at alma, lakini atakapoyaona maji, maji yale ya pili tuliyotaja katika ile hadithi, almau min almai au almau min almai, innama almau min almai, yale maji ya pili tuliyotaja akiyaona, basi ni wajibu kwake yeye kuoga. Mmelielewa swali na jawabu? Mmelielewa swali la Ummu Sulaim na jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Swali limekuja, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaq. Hii wanaita ni jumla i'tiradhiya, imekuja katikati katika kuweka mambo sawa, jumla iliingia katikati katika kurekebisha maneno. Allah haoni haya katika kitu chochote katika haki. Fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat, je, ni wajibu juu ya mwanamke kuoga atakapoota usingizini kwamba anafanya jimai? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, idha ra'at alma, ndiyo atakapoyaona maji. Tunaona kwamba kuna maji, yale maji ambayo yakimwagika ndio ambayo atakana mtu aoge, yale atakapoyaona basi analazimika kuoga mwanamke huyo. Alhaditha, kamilisha hadithi, kwa maana hadithi inaendelea. Katika riwaya ya Ibn Majah imekuja laisa alaiha ghuslun hatta tunzila kama yunzilu rajul, hapana juu yake kuoga mpaka atokwe na maji kama yale ambayo anatoka nayo mwanamume. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii inatuthibitishia kwamba anna almar'ata tahtalimu fil manam kama yahtalimu rajul, mwanamke naye vile vile huota jimai katika ndoto kama vile wanavyoota wanaume, kwa maana kwamba sheitani anakuja anammathilishia tendo la ndoa kama vile ambavyo wanavyoona wanaume wanavyoota usingizini. Takhayul inakuja takhayul almanami. Jambo hili la kuota katika hali haifahamishi kwamba una naksi katika dini, kwamba dini yako ni nyembamba, msimamo wako ni dhaifu, kwa hiyo ndio maana waota jimaa katika usingizi. La, haifahamishi hivyo. Maadamu jambo hilo linawagusa wanawake bora, alfudhlayat minan nisa, wanawake bora katika wanawake wa Kiislamu, na Mtume swalla sallama anasikia jambo hilo, hakumnasihi kwamba jitahidi uzuie sababu zake, jitahidi usiote. Hakumwambia hivyo, bali akampa hukumu, kwa sababu hili ni jambo la kimaumbile ambalo linamtokea mwanadamu, hasa hasa kwa wale ambao wana nguvu nyingi za kimatamanio, mambo haya yanayotokea. Kwa hiyo pia hadithi inatufundisha kwamba mwanamke naye vile vile akiota, na kwa sharti lakini kama vile mwanamume atakapokuwa ameota kisha akayaona maji, kwa maana kwamba akawa ametokwa na manii, ataoga. Lakini kama ameota tu na hakutokwa na manii, basi hakuna josho juu yake, kama tutakavyoona katika hadithi nyinginezo. Pia katika mambo mengine tunayojifundisha, twafahamu kwamba kumbe hata mwanamke naye vile vile anatokwa na manii kama vile vile mwanamume. Hiyo ndio dini ilivyo natufundisha, na ndio maana mwanadamu ameumbwa na nutfatin amshaj, kutokana na tone la manii ambayo ni mchanganyiko kutoka kwa mwanamke na mwanamume, kwa baba na kwa mama. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii ambalo ni mchanganyiko, tukamfanya mwanadamu huyu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
Na ndiyo maana kama tutakavyoona huko mbeleni, kuna mtu alipata ishkali akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana inatokea mtu akafanana au akafanana mmoja katika wazazi wake, ima baba au mama, au akachanganya sura zao. Utakuta vidole vya mama, uso wa baba, si nywele za mama, amechanganya changanya namna hii, ametokea kiumbe mwingine aliyemiksi baina ya watu wa sampuli mbili tofauti. Hivi ndivyo anavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama wanavyosema zikafufuka sura za mababu, ajdad na jaddat, mababu upande wa baba au mababu upande wa mama, walikufa siku nyingi, lakini mama akaja akamfufua huyo babu yake wangapi au bibi yake wangapi, akaleta sura yake kwa mtoto huyu, akafanana mwingine huko na huyu au na hawa, basi ikapatikana sura fulani, ikaonekana hizi ni sura za watu fulani, kila watu na sura zao. Umefahamu? Kwa hiyo sababu ni nini? Ni ule mchanganyiko yale maji, mchanganyiko yale maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ndio asili ya kuumbwa mwanadamu. Pia vile vile hadithi inathibitisha sifa ya haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ithbatan haqiqiyan yaliqu bijalalihi subhanahu. Swala aqida sasa katika mlango wa asma wa sifat tunathibitisha sifa ya haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha kihakika, hasa si kimajazi, kwa namna ambayo inalingana na yeye, sisi hatuijui. Kadhalika hadithi hii inathibitisha kwamba alhaya la yanbaghi alhaya, haya haitakiwi an yamnaa min taallumi alilm, haitakiwi haya kumzuia mtu kujifundisha ilmu. Mimi bwana nataka kusoma lakini naona haya, nataka kuuliza lakini naona haya. Haya isimzuie mtu kujifundisha dini, isipokuwa katika masaili mengineyo ambayo si ya dini. Mtu anaweza kufanya istihya akawa na haya katika hayo kuyafanya, na hatakiwi mtu mkeme mtu, wewe kila kitu ona haya bwana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimpitia mtu yaidhu akhahu fil haya, anamkanya ndugu yake kuhusu haya, bwana wewe umezidi bwana, kila kitu waona haya bwana, ukiambiwa hiki bado kufanya waona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, muache, alhayau min aliman, haya ni katika iman. Haya inazalikana na iman, ni kitu jibilia tabiia katika maumbile ya mwanadamu aliyoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia inasukumwa na msukumo wa imani. Lakini haya ina ukomo wake, si katika dini. Katika kujifundisha dini hakuna haya. Kwa hiyo la yanbaghi alhayau an yamnaa min taallumi alilm, haitakiwi kwa mtu kuzuiliwa na haya kujifundisha ilmu, hata fi almasail allati adatan yustahya minha, hata katika masaili ambayo kikawaida watu huyaonea haya, wewe usione haya. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha akawa anasema ni'ma nisau, ni'ma an-nisau, akusema ni'mati nisa, ni'ma nisau, nisau al-ansar, bora ya wanawake ni wale wanawake wa Kiansar, wale wanawake wa Kimadina wale. Kwa nini anasema lam yamna'uhunna alhayau min at-tafaqquhi fi ad-din, haikuwazuia wao haya kujifundisha dini, walikuwa wakiuliza maswali ya ndani kabisa, hawaogopi, hawaoni haya. Kwa hiyo watu wengine wakistafidi katika dini. Lakini hili linatoa tambihi, natoa tambihi kwa nani? Kwa baadhi ya waalimu wanaosomesha wanawake na darasa zao zile za wanawake za mambo ambayo la yambaghi, au wanawake wakawa wanashawishi kuuliza maswali katika durusi. Kuna baadhi ya walimu vijana, mtu akawa anawasomesha wakina mama tena biduni hijab, alafu anaanza kufungua ukurasa mwingine, leo tutasoma darasa muasharatu zawjia, alafu anaanza sasa mambo yake, anavuruga vuruga pale mazingira. La yambaghi. Ukitaka kutoa darasa hizo, kila mke aje na mumewe hapo, wafundishe wote wawepo wasikie, tena kama ikiwezekana miwarai hijab, na wajitenge, kila mmoja na mke wake kakaa kule, basi usomeshe darasa. Kinyume cha hivyo la. Kwa hiyo sije ikaonekana kwamba inna Allah la yastahi min alhaq bwana, au ni'ma an-nisa'u nisa'u al-ansari Lam yamna'ahunna alhaya'u min tafaquhi fi ddin, ukaona kwamba ndio mlango sasa umeruhusiwa huo wa kufanya unavyotaka. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba haya haitakiwi katika kujifundisha dini, na pia vile vile katika ufasaha wa maneno, kwa sababu hadithi imebeba faida, ndio maana naona pia nizitumie katika ufasaha wa maneno na hikma katika ufikishaji. Nasema tena hikma ya ufikishaji. Kama tunavyofahamu, watu wanatofautiana kimaarifa, watu wanatofautiana kiilmu, watu wanatofautiana kiumri na ufahamu wa mambo, si ndivyo ilivyo? Au watu wote wako sawa? Watu si namna moja bwana, kama wanavyosema Wagunye wenyewe. Watu hawako sampuli moja, watu wako katika tabaka mbalimbali. Allah amekadiria kila mmoja yuko na sampuli yake. Mwingine haelewi mara moja wala mara mbili, mpaka mara tatu mara tano ndio atakuja kuelewa. Wengine huwa wana tabia ya kuelewa kinyume, yaani wewe ukishamweleza hivi basi yeye aelewa kinyume mbali zaidi na vile unavyoeleza wewe. Wako watu wa sampuli hiyo, kumwambia wewe umeelewaje, basi lile jambo la mbali ndio atakalolitaja yeye, sio lile la karibu. Kwa hiyo watu hutofautiana. Kwa hiyo katika mambo kama haya ambayo adatan yustahya minha, kikawaida ni mambo ambayo watu huyaonea haya na kuyaonea aibu, ni mambo ya aibu kwa kuwa ni mambo yafanyika kwa usiri na mengineyo mfano wa haya. Unatakiwa katika kuyafikisha utangulize muqaddimatan tunasibu almaqam, utangulize utangulizi ambao utanasibiana mahali, ili watu wasije wakatafsiri maneno tofauti. Usianze tu darasa ya leo almau min almai, alafu ukaweka wazi pwa ukachana moja kwa moja. Tambo mbona watu msikitini kuwatukana huko? Kuna nini leo? Hao kawaida yao hao. Utakuwa umetukanisha dini. Na khatib an-nas ala qadri uqulihim, hadithu an-nas ala qadri uqulihim, wasemesheni watu kwa kadri ya akili zao, ili asije akakadhibishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika faida pia, anna min al-adabi wa husni al-mukhataba an yuqaddama amama al-kalami alladhi yustahya minhu muqaddimatan tunasibu al-maqam tamhidan lilkalam waliyakhifa waq'uhu walialla yunsaba sahibuhu ila aljafaa. Katika adabu na uzuri wa kuwasemesha watu ni kutangulizwa kwenye maneno ambayo kikawaida watu huyaonea haya, utangulizi ambao utanasibiana na hali na sehemu ilivyo, kwa ajili ya kuyaandaa yale maneno ili yawe laini wakati wa kutokea kwake sasa, na ili asinasibishwe anayefanya hivyo kwamba ni mtovu wa adabu. Maana kuna baadhi ya mashekhe, baadhi ya walinganizi, ukisikiza maneno yao, mbona maneno ya kihuni? Yaani mtu azungumza maneno ya kihuni, sasa mbona inasibiana na maneno haya? Kwa nini? Kwa sababu maneno yake hakuyaandalia mazingira ya kuyazungumza. Toa maelezo, fafanua kidogo, toa mukaddima kama alivyofanya Ummu Sulaim. Ummu Sulaim amefanyaje? Amwambia, ya Rasulullah, inna Allaha la yastahi min alhaq. Yeye anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua hilo, na ndio maana katika ilmu al-maani wanasema kuna vitu viwili, kuna lazimu al-faida na faidatu al-khabar. Lazimu al-faida na faidatu al-khabar. Tumefahamu? Wamwambia mtu kitu anachokijua, wajua kwamba huyu kitu hiki akijua, kama alivyoambiwa Khadija radhiallahu anha alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna Allah la yukhziyaka abadan. Limadha? Akamwambia innaka latasilu rahim, wewe unaunga udugu. Sasa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu anachokijua au kitu asichokijua? Kitu anachokijua. Kwa hiyo na huyu Ummu Sulaim anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho anajua, anayakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua zaidi jambo hili kuliko mimi, lakini ili aondoshe ili hali fulani, maneno yake yalainike, akatengeneza mukaddima huu akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likuwaje tu amuulize, ya Rasulullah, fahal ala almar'ati alghusl idha ihtalamat? Assalamu alayka ya Rasulullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fahal ala almar'ati alghusl idha ihtalamat? Swali tayari mshakuja.
Lakini mubashara vile akaona hapana, akatanguliza maneno ya kulainisha ibara hiyo. Hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa daia, imam, khatib na wengineo wenye kusomesha waangalie ibara za kuzungumza na watu, na sio masala kufyeka tu kama wafyeka msitu. Hawa ni watu wataikataa dini kwa sababu yako. Kwamba dini gani sasa hiyo bwana? Wataanza kujadili maneno, kumjadili kwanza mwenyewe vile alivyokaa, umemwona? Yaani itasababisha mpaka kutukana wewe mwenyewe. Sio kakaa kaa vipi bwana? Kwani yukoje? Wanadamu kwani wakoje? Lakini nini? Kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo watu watakikana wawe na hikma na busara wakati wa kuzungumza maneno fulani. Tayib. Nakariri tena kwamba kuota tu kwamba mtu anafanya jimaa bila ya kutokwa na manii, jambo hilo haliwajibishi kuoga. Nataka tufanye fahamu vitu viwili. Ikiwa ni jambo la hakika, mtu anakutana mathalan kimwili na mke wake, basi mujarrad wa kukutana naye itakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga hata kama manii hayakutoka. Na yakitoka manii ni mimbabi aula. Na mtu akitokwa na manii hata kama hakufanya jimaa kwa njia nyingine yoyote ile, basi ni wajibu kwake yeye kuoga janaba. Ama wakati wa kulala uko usingizini ukaota unafanya jimaa, awe mwanamke au mwanamme, akiota hilo, maadamu hakutokwa na manii hataoga janaba. Lakini akitokwa na manii na akaona katika mwili wake au kwenye nguo yake manii hayo, basi wanasema ni wajibu kwake yeye kuoga, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume swalla salam akasema, naam idha ra'at alma. Umefahamu? Kwa hiyo tutakuja na maswali mengine katika darasa nyingine zinazofuatia. Je, mtu akiona manii lakini hakuota, kaona katika nguo yake kuna manii, nini tena hii? Lakini akifikiria nimeota, sasa ametoka wapi? Je, ni wajibu kwake kuoga? Umefahamu? Je, hakuyaona lakini ameona, amenusa harufu yake na akahisi kwamba pana ukavukavu fulani, lakini yana harufu. Si yana harufu? Mkisoma vitabu vya fiqh wametaja mpaka harufu ya manii, wanasema harufu ya kalajin, kalajin, harufu yake ni kama unga uliokandwa. Unajua unga ngano, kisha ukanda ule kama utengeneza vitonge vile vya kupikia maandazi au chapati, nusa ile harufu yake, basi ndio harufu ya manii 100% Kama wabisha jaribu, hakuna ikhtilafu katika hilo baina ulama. Umefahamu? Kwa hiyo sura kama hiyo unaweza ukaona. Faliadhin muadhin, naona muda umekwenda, paadhiniwe. Tayib, nirudi katika swali nililoliuliza kwa faida ya kifiqhi, kwa faida ya masala ya kifiqhi katika dini. Iwapo mtu mathalan ameamka baada ya kuamka kwake akaona umajimaji katika nguo yake au katika mwili wake, awe ni mwanamme au mwanamke, na je, swali ataoga au la? Itakuwa ni wajibu kwake kuoga au la? Hapa kutakuwa na moja kati ya hali tatu. Moja kati ya hali tatu. Sikilizeni kwa makini, nitakuja kuwauliza maswali hayo. Maana unaweza kuuliza swali hilo mtu ataka kujua au akutokee wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima ufahamu hukumu ya kisheria. Moja ya hali tatu inaweza kujitokeza, akaona umajimaji katika mwili wake au katika nguo yake baada ya kuamka kutoka usingizini, akiwa na hakika kwamba haya ni manii na si kitu kingine, ima kwa ile harufu ambayo ameipata na ile nau yake, kwa sababu ni maun ghalidh lazij, kalmukhat, yanakuwa ni maji mazito yenye kuteleza kama vile kamasi, au yana harufu kalajin, Harufu yake ni kama vile ngano iliyokandwa. Akaona akatahaqaqi 100%, kuna nisba miawia, yani kwamba haya ni manii, itakuwa ni wajibu juu yake kuoga. Yajibu alaihi alghusl, ni wajibu juu yake kuoga, hata kama hakukumbuka kwamba aliota kwamba akifanya jimaa. Walau lam yadhkur ihtilaman, hata kama hakukumbuka kuota kwamba aliota kufanya jimaa, ni wajibu kwake kufanyaje? Kuoga. Hii ni baada ya nini? Baada ya kuyakini, kupata yakini kwamba haya ni manii. Fahimtum? Hii imefahamika, iko wazi. Hali ya pili ni pale mtu atakapokuwa amepata uhakika kwamba haya si manii, ni madhi, madhyun, nayo ni maji maji mepesi ya kuteleza yanayotoka kabla, yani kutokana na matamanio mtu anayompata, maji maji kama ute fulani. Na haya mara nyingi yanayotoka watu wenye matamanio mengi, kama hadithi iliyopita huko nyuma ya Ali bin Abi Talib alipomuuliza, alipomwambia Miqdad, asema inni kuntu rajulan madhaa faamartu al-Miqdad an yasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ni mtu mwingi wa kutokwa na madhi, kwa maana alikuwa na matamanio mengi. Sasa akamwamrisha Miqdad amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwa na hakika kwamba haya ni madhiyun na sio manii, basi iliyo wajibu kwako wewe ni kuosha manii yale, kwa sababu ni najis. Kuosha si kuoga. Kwa hiyo kuna ghaslu na kuna ightisalu. Alghaslu, ghaslu kwa fatha ya ghain, ghaslu athaubi au albadan, kuosha pale mahali palipoingiwa na ile najisi, kama ni nguo au kiwiliwili, kwa sababu ukisema ghaslu ni kuosha na ghuslu ni kuoga. Alghuslu ni josho na alightisalu ni kuoga. Tumefahamu? Kwa hiyo ni wajibu kwake yeye ghaslu an-najasa, kuiosha ile najisi iliyoingia pale mahali, ikiwa ni kwenye nguo au kwenye kiwiliwili au kwenye nguo na kiwiliwili. Tumeelewa hilo? Jambo la tatu, ikiwa mtu hajui kutofautisha kwamba haya ni manii au ni madhii, katika hali hii kama alitanguliwa kabla ya kulala kwake kwa kufanya mulaaba au fikra ilimjia ya jimaa, au alipatwa na kitu kinaitwa intisharu dhakari. Maana yake nini intisharu dhakari? Haya ni katika maneno ambayo huo ni wa haya, wale wanaojua maana yake watawaambia wenzao baadaye, wale watu wazima. Umefahamu? Kwa hiyo ikatokea kwake mtu kabla ya kulala intisharu dhakari na mfano wa hayo, basi ghalib inakuwa hayo ni madhii. Itakuwa ni wajibu kuosha katika ile sehemu ambayo imeingia, ameona kuna ule majimaji au pana sampuli fulani ambayo si ya kawaida, ataosha na atanawa, lakini sio wajibu kwake yeye kuoga. Na kama haikutangulia hiyo, kwamba hakutanguliwa na kutokuwa na madhii, basi hapa itakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga. Lakini wanawachuoni wanasema kitendo kimoja, kuna kijineno cha kisheria chatumika, wanasema ihtiyatan. Ihtiyatan, ukiona maana yake ni kwamba ni kwa ajili ya kujitoa shaka, jambo hujabainikiwa ni hivi ni halali au haramu, lakini waliacha jambo ile ihtiyatan, kwa ajili ya kujitoa kwenye shaka. Au walifanya jambo fulani ni wajibu au sio wajibu, ukalifanya ihtiyatan, yani kwa ajili ya kujitoa kwenye shaka. Kwa hiyo hapa, kwa sababu hukubainikiwa na zile taratibu, yani hisia zote zinazoweza kujengeka labda pengine hiki haziko. Kwa hiyo waambiwa kwa ajili ya kujitoa kwenye shaka, maji yapo, oga oga, ihtiyatan, kwa ajili ya kujitoa kwenye nini? Kwenye shaka. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali ambayo Inaweza ikawa katika moja mambo matatu. Mtu atakapokuwa ameamka kutoka usingizini akaona katika nguo yake au mwili wake balalan, akaona umajimaji, kama akiwa na yakini kwamba maji hayo ni manii, hata kama hakukumbuka kwamba aliota, basi ni wajibu kwake yeye kuoga janaba. Umefahamu eh? Na ikiwa amepata yakini kwamba haya si manii, ni madhi, madhiyun, kama tulivyoeleza katika darasa zilizopita nini madhi, na leo tumetaja kidogo hapa, basi hatooga, ataosha pale ambapo pameingiwa na madhi, kwa sababu almadhiyu, madhi ni najis, yananajisisha mahali yatakapokuwa yameingia, kama unajisi wa mkojo. Nitamalizia na hadithi moja kwa leo, alafu inshallah darasa ya kesho tutaendelea na hadithi ya 97. Hadithi ya 96 ambayo itakuwa ni hadithi ya mwisho kwenye darasa yetu ya leo ni hadithi imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Ummu Sulaim alimleta kwake, yani alimleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, kijana wangu huyu mwanangu mtumie. Lengo ni ataadabike na adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifundishe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akramu nnasi au atyabu nnasi wa ahsanu nnasi khuluqan, khalqan wa khuluqan, naye ni Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwanangu huyu akamkabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadamahu 10 sinin, huyu bwana amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10 akitumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Anas bin Malik. Anas akaenda watoto wenzake wacheza, naye akacheza na watoto wenzake, katumwa huko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam afika pale amkuta Anas acheza na watoto, na kati katumwa muda mrefu. Mtume akamzindua tu, hakumgombesha. Katika tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema nimemtumikia miaka 10, hajaniambia, hajanikataza hata siku moja, hajanikemea hata siku moja lima. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu karim, rahim, rauf, rahim sallallahu alaihi wasallam. Sasa Anas bin Malik ni katika watu waliopokea mafundisho mengi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil mar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fil mar'a, kuhusu mwanamke, tara, atakapoona, fi manamiha, katika usingizi wake, mwanamke atakapoota. Hapa raa kwa maana ru'ya, hapa ni ru'ya manamia, ndoto, kwa sababu kuna ru'ya basaria ambayo inakuwa katika yaqadha na ru'ya manamia. Ha? Kama anavyosema inni raaitu fil manami anni adhbahuk. Kwa hiyo raaitu inni Yusuf anasema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara. Sema raaitu, nimeona, kwa maana kwamba nimeota. Sasa hapa anamwambia Mtume sala salam, anasema fil mar'a, kuhusu mwanamke, tara fi manamiha, atakayeota, mwanamke atakayeota katika usingizi wake, ma yara rajulu, akataja kwa ma, kile anachokiota mwanamme, kama vile anavyoota mwanamme. Ma yara rajulu, kile anachokiota mwanamme, yani kwa maana kwamba atakapoota jimaa mwanamke kama vile anavyoota mwanamme, kwa sababu jambo hili linakithiri kwa wanaume kinyume kwa wanawake, na ndio maana inafananishwa atakapoota mwanamke kama anavyoota mwanamme, kwa kuwa jambo hili kwa wanaume linakithiri kinyume cha wanawake kutokana na hali ya kimaumbile ilivyo. Lakini huwezi kusema kwamba ni muhali kwa wanawake kutokewa na hali hiyo. Hapana, iko kwa wanawake wengine inatokea na wengine tena kwa kathra.
Lakini ghaliban inakuwa ni hali aghlabia kwa wanaume, inda rijal. Kwa hiyo atakapoota mwanamke katika usingizi wake yale anayoyaota mwanamme, qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taghtasilu, ataoga mwanamke huyo. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Katika riwaya ya Muslim, al-Imam Muslim Ibn Hajjaj Ibn Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi Abu al-Husayn rahimahullahu ta'ala anasema katika riwaya yake, faqalat Ummu Salama, akasema Ummu Salama, Ummu Salama ambaye ni mke wa nani? Mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hapo alikuwa ameolewa na Abu Salama, na Ummu Salama ni min Bani Makhzum Al-Makhzumiyya, na mume wake Abu Salama wote walikuwa ni Makuraishi wa Makka na walifanya hijra Madina. Alitangulia Abu Salama, kisha Ummu Salama akafuatia baadaye. Lakini Abu Salama alipofika Madina hakukaa muda mrefu. Mwaka wa pili, wa tatu, mwaka wa tatu vita vya Uhud. Maana mwaka wa pili ni vita vya Badri. Mwaka wa tatu vita vya Uhud, Abu Salama alikuwa ni miongoni mwa waliohudhuria katika vita vile, na ni miongoni mwa waliouawa mashahid. Mata shahidan wa qutila wa kana min ash-shuhada, min shuhadai Uhud. Ikawa Abu Salama ni katika mashuhada wa Uhud, katika watu waliouawa kule Uhud. Ummu Salama akabaki na vitoto vidogo alivyoachiwa na mumewe Abu Salama. Akawa anasikitika sana kwa kuondokewa na mume wake. Nitafanya nini? Itakuwaje sasa hali hii? Niko hapa mgeni, tumefanya hijra, nimekuwa na watoto, mume amefariki katika vita vya Uhud, itakuwaje hali hii? Mtume swalla salam akamfundisha maneno ya kusema mtu anapopatwa na msiba aseme Allah atamfanyia badali. Ummu Salama anasema badali hiyo itatoa wapi? Kuna badali zaidi ya Abu Salama? Nitamtoa wapi mtu mwingine kama Abu Salama? Akaambiwa sema tu, akayasema maneno yale. Mtume swalla salam akaja akamposa yeye. Unaona sasa, akaolewa na aliye bora zaidi na zaidi na zaidi kuliko Abu Salama elfu, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ummu Salama akawa ni jumla ya ummahatul mu'minin wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao hao waumini. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sasa Ummu Salama alipomsikia Mtume radhiallahu anha, alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayazungumza maneno haya, yeye akahamaki, akashangaa, akamwambia Rasulullah, wa hal yakunu hadha, hivi inawezekana likawa hili na kwamba mwanamke naye aote kama wanavyoota wanaume? Wa hal yakunu hadha. Naona sasa swali hili, kwa maana kwamba kwake jambo hili ni geni, na hili linafahamisha uchache kutokea kwa wanawake. Lakini mara nyingi katika alama za baleghe kwa watoto wa kiume ni kuota usingizini fil manami, kwamba anafanya jimaa. Unaona? Sasa alipoulizwa Mtume swalla salam swali hili, swali limekuja, wa hal yakunu hadha, je, hili linawezekana? Linawezekana hili, linatokea hili? Hapa anazungumzia kana, inakuwa ni tamu. Je, wa hal yujadu hadha, yani hili linapatikana? Qala na'am. Mtume swalla salam akasema ndiyo linatokea. Famin aina yakunu shabahu, wewe unadhania inatokea wapi kufanana? Kule kufanana, mtoto akazaliwa kachukua sura za baba na mama, wafikiri yatokea wapi hii? Ndio swali. Fa naam, famin aina yakunu shabahu, basi unadhania wapi inatokea kufanana? Kule kufanana, mtoto akachukua huku labda rangi ya mama na huku akachukua kwa baba, wadhani hili yatokea wapi? Yatokea kutokana na haya maji ambayo yanatokea katika pande mbili. Tumefahamu? Mtakana mfahamu mambo kama haya. Ushahidi wa kwamba mtu anatokana na sehemu zote mbili katika Qur'an imetajwa wapi? Ukiacha aya niliyosoma katika Surat al-Insan. Nani ana ushahidi wa Qur'an? Nani ana ushahidi wa aya katika Qur'ani kuonyesha kwamba mtu anaumbwa kutokana na mchanganyiko kutoka kwa mama na baba? Aya iko wazi, lakini nataka nijue kwamba nani anayo aya hiyo anaikumbuka haraka haraka. Ya? Nini?
Nini hiyo yakhruju? Hiyo nini hiyo yakhruju? Maana kumeanza hapo hapo, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Hiyo yakhruju, yakhruju madha? Umepata wapi maneno kama mani? Ha? Na. Sio hiyo. Ile ndio ile ile ile, lakini sasa wewe soma aya kwanza katika sura An-Nisa. Lakini aya hii kwa zaidi inatajwa, lakini kaanza yakhruju. Madha yakhruju nini? Aya imeanzia wapi? Aya nyingi kule, eh? Falyanzuri al-insanu mimma khuliq. Falyanzuri al-insanu mimma khuliq. Na atazame mwanadamu, yani biaini al-i'tibari, azingatie kutokana na kitu gani ameumbwa. Allah akajibu swali liko wazi, khuliqa min ma'in dafiq. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yenye kutoka kwa kuchupa, yanaruka, yaweza kufika huko. Yakhruju min baini, khuliqa min ma'in dafiq. Alafu akasema, anaelezea sifa ya maji hayo sasa, yakhruju min baini sulbi wataraib, maji haya yanatoka kwenye baina ya mgongo, kwenye uti wa mgongo wa mwanamme na mifupa ya kifua ya mwanamke, katika kauli za wanawachuoni wa tafsiri, kwa maana kwamba kwa mwanamke naye yanatoka maji yale na kadhalika kwa mwanamme yanatoka maji yale. Mahali yanapotoka min sulbi, min baini sulbi wataraib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Ummu Salama radhiyallahu anha, wa hal yakunu hadha, je, hili linatokea? Qala na'am, akasema ndiyo. Famin aina yakunu shabahu, hivi unadhania inatokea wapi kufanana? Kule kufanana unadhani kunatokea wapi? Shabah jamu yake ni ashbah, wa huwa almathalu walmushabaha, nao ni mfano na kule kufanana. Utaona mtoto kama labda ni mtoto wa kike kafanana na bibi yake, nyanya yake alimzalia mama yake, pengine hala hakumdiriki kwamba huyu ana sura za nyanya yake alimzalia mama yake. Katoa wapi? Kupitia kwa mama. Au mtu kachukua wasifu babu yake, ndugu kutoka kwa upande wa baba kafanana na mjomba wake, kafanana akhwali zake na khalati zake, jaddati zake min jihati al-um wa ajdad min jihati al-um, kadhalika min jihati al-ab. Mtu akachukua kutoka kwa a'mam na ammat na khalat na ajdad na jaddat min jihati al-ab, akachukua maumbile au baadhi ya usafi, kwa sababu mtu anaweza asifanane na baba yake au mama yake 100 kwa 100, akachukua baadhi ya usafi, baadhi ya sifa, ukasikia sauti ukasema, ah, huyo si fulani, huyo fulani, lakini ashafariki, huyo nani huyo? Waambiwa huyo ni mwanawe. Waman yushabih abahu fama dhalam, na anayefanana na baba yake hajadhulumu. Na wengine hurithi hata zile tabia mbaya, dhulma, ujeuri, kibri, kila kitu nini babie. Wengine hurithi kazi, ikawa yeye muyuli yake na kile kitu chake kimerithi kwenda kwa baba yake au babu yake aliyemzalia mama yake. Kama babu yake alikuwa muhunzi, ni atakuwa kazi ya uhunzi. Apenda hivi, kila anapoelekezwa haelekei, ataka huko tu. Hivi ndivyo inavyotokea shabaha katika kizazi, kwa sababu ya kuchanganyikana maji ya sampuli mbili kutoka kwa mwanamke na mwanamume. Allahu almusta'an. Kwa hiyo tungeishia hapa, inshallah darasa litakayofuatia tutaendelea na mengineyo. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini agizo ni lile nilitoa kwamba watoto wote, Harith una miaka mingapi? 11. Watoto wote wenye umri wa miaka 11 na kuendelea, au kuanzia Hudhaifa hapa. Hudhaifa na miaka mingapi? 9. Kuanzia umri wa Hudhaifa miaka 9 na kuendelea, wote wahifadhi mlango huu wa kitabu Tahara, Babul Miyah. Babu Almiyah. Mmoja ni wewe ndio kusikiliza. Haruhusiwi mtoto yote kucheza mpira pale mpaka ahifadhi hadithi hizi katika Babul Miyah. Nikimaliza hizo nitawaambia nyingine za kuhifadhi. Mmenielewa? Mfanye hivyo. Inshallah maswali yatafuatia kwenye darasa nyingine. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، له الحمد في الأولى وفي الآخرة وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، الحديث 97، الحديث 97 من كتاب Bulughul-Maraam من أدلة الأحكام، كتاب الطهارة، باب الغسل وحكم الجنب. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من أربع: من الجنابة ويوم الجمعة ومن الحجامة ومن غسل الميت، ومن غسل الميت. يغتسل، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من أربع: من الجنابة ويوم الجمعة ومن الحجامة ومن غسل الميت. رواه أبو داود وصححه ابن خزيمة. والحديث ضعيف، ضعفه بعض أهل العلم وصححه بعضهم. ذكره الشيخ الألباني في ضعيف الجامع، في ضعيف أبي داود، إذن ضعفه. الحديث ضعيف ومنهم من صححه وقواه. Hadithi imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, amesema Aisha: kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaghtasilu min arba'in. Aisha anasema radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akioga kwa sababu ya mambo manne. Yaghtasilu min arba'in, alikuwa anaoga kutokana au kwa sababu ya mambo manne. Mambo gani hayo? Akasema min aljanaba, kwa sababu ya janaba alikuwa sallallahu alaihi wasallam akioga. Wa yauma aljum'a, na akioga siku ya Ijumaa. Wa min alhijama, na kwa sababu ya kufanya hijama. Wa min ghasli almayit, na kwa sababu ya kuosha mayit, na kwa sababu ya kuosha mayit. Hadithi ameipokea Abu Daud na amesahihisha Ibn Khuzaima. Hapa ametaja kwamba hadithi hii ni dhaifu, na sababu ya udhaifu wake ni kwamba katika sanadi iko bwana mmoja akiitwa Mus'ab ibn Shayba. Ibn Hajar amenukuu kauli za ahlul ilmi, maulama wa jarh wa ta'dil, kama vile Ahmad, kina Abu Hatim, kina An-Nasai wa Daraqutni, Ibn Adi na wengineo. Akanukuu kauli zao kuonyesha kwamba Mus'ab ibn Shayba ni dhaif, bali wengine wanasema rawa ahaditha manakir. Lakini pia vile vile kuna ambao wamemtia taadili, wamefanya tawthiq, wanasema kuwa ni thiqa kama kina Yahya ibn Ma'in al-Ijli. Lakini hapa anasema kwamba aljarh mufassar muqaddamun ala at-ta'dil, wa huwa kadhalik. Aljarh al-mufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Na tunapata itmiinan juu ya udhaifu wa hadithi hii kwa sababu kuna akwali za maulamaa mabingwa waliodhoofisha hadithi kama vile al-Imam al-Bukhari, kadhalika Shafi'i, Abu Daud na wengineo, wanasema kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini afradi zake, yani baadhi ya maneno tutayapata katika hadithi nyingine.
Kwa maana kwamba alghusl min aljanaba tumeona katika hadithi nyingine iko kwamba ni wajib kuoga kwa sababu ya janaba. Ghuslu yaum aljum'a, ghuslu yaum aljum'a itakuja mbeleni katika hadithi yake mustaqil kwamba ni wajib pamoja na ikhtilafu za maulama, lakini itakuja nas kuonyesha kwamba ni jambo ambalo limethibiti. Na hijama alkadhalika, na ghaslu au ghaslu almayit tumesoma hapo nyuma, sio? Kwa hiyo hadithi hii sitaitolea maelezo kwa sababu maneno yake yaliyomo katika hadithi hii kila sehemu imeelezewa katika mahala pake katika hadithi iliyo sahihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi qissati Thumama ibn Uthal عندما أسلم وأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل، رواه عبد الرزاق وأصله متفق عليه. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kuhusiana kisa cha bwana mmoja anaitwa Thumama ibn Uthal al-Hanafi, ambaye alikuwa ni bwana katika Sadat, Sayyid min Sadati Bani Hanifa, katika watu wa Al-Yamama, katika watu wa sehemu za Al-Yamama, Riyadh ya leo. Kwa hiyo ni Al-Yamamiyu Thumama ibn Uthal Al-Hanafi Al-Yamami, sahabiyun jalil. Bwana huyu alislimu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa ameslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaamrisha masahaba zake akiwaambia, idhhabu bihi ila hait bani fulan famuruhu an yaghtasil, mpelekeni huyu katika bustani ya bani fulan, pana maji pale, muamrisheni aoge. Kwa hiyo hadithi inasema fi qissati Thumama ibn Uthal, kuhusu kisa cha Thumama ibn Uthal indama aslam, pale aliposilimu, wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghtasil, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha aoge. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa amri hiyo. Rawahu Abdurrazzaq. Hadithi hii ameipokea Abdurrazzaq, yani Abdurrazzaq As-San'ani katika Al-Musannaf. Wa asluhu muttafaqun alayhi, na asili yake ni muttafaqun alayhi. Ukisema wa asluhu muttafaqun alayhi ni sawa na kusema wa asluhu fi sahihaini, na asili yake katika sahihi mbili. Labda nitoe maelezo kidogo ili watu wafahamu maelezo haya. Muradi wake ni kwamba hadithi kama hii imetajwa katika Sahihu Al-Bukhari na Sahihi Muslim. Jawab. Naam. Hadithi asli yake katika ni muttafaqun alayhi, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema asli yake katika fi sahihaini. Ni kuonyesha kwamba hadithi hii imetajwa kwa maana hii ndani ya Sahihu al-Bukhari, kadhalika katika Sahihi Muslim kwa maana hii, na inawezekana hata kwa lafdhi likawa imeafikiana, lakini kuna baadhi ya ikhtilafu katika alfadh au kwa lafdhi lake, lakini yeye akataja kwa sanadi nyingine, na kwa sababu ya mahali shahidi pengine akaitaja lafdhi la mwingine. Narudia tena, kwa sababu kikawaida katika istilahi ya mambo ya hadithi ni makosa mtu kuitaja hadithi ambayo iko ndani ya sahihaini alafu ukafanya azwi. Ndio maana nilikuwa sitaki kutoa maelezo kuhusu nukta hii. Kila siku nasema nitakuja kutoa maelezo mara nyingine, kwa sababu naona kwamba maelezo yake yanachukua muda ya mambo ya kihadithi, alafu wachache wanaostafidi, kwa sababu ni makosa kihadithi. Hadithi itakapokuwa imetajwa katika sahihaini au katika moja katika sahihaini Labda hadithi ni muttafaqun alayhi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, au iko katika Sahih Bukhari au katika Sahih Muslim, na pia vile vile iko ndani ya vitabu vingine. Ukasema kwamba mathalan akhrajahu Abu Daud. Kwa nini akhrajahu Abu Daud lakini hadithi katika Bukhari na Muslim? Taja akhrajahu al-Bukhari, yeye kadhia imeisha. Umeelewa? Umeelewa? Haya. Sasa mara nyingine hadithi zinatofautiana matamko, hasa katika masaili, mathalan kama ikiwa ni swala fiqhiyya, mtu ataka afanye istinbati katika masala fulani. Hadithi iliyo katika Bukhari, tayib, maana yake ni kama hiyo, lakini ile maana au ile lafdhi ambayo yeye ilikuwa amekusudia haiko katika Sahih Bukhari, iko katika kitabu kingine, lakini hadithi pengine kwa sanadi yake na lafdhi ni hiyo hiyo, isipokuwa kuna ziada. Na ndio maana mara nyingi utakuta hadith mathalan akhrajahu mathalan at-Tirmidhi wa asluhu fi as-sahihain duna ziyadati qawlihi au duna lafdhihi, lafdhi kisha taja lafdhi, kwa maana isipokuwa lafdhi fulani. Bado hamjanielewa naona, au mshaelewa? Kwa maana kwamba hadithi hiyo asili yake iko katika Sahih Bukhari, lakini lafdhi hii iliyotajwa hapa sio, yani iko tofauti kidogo, kwa kuwa hii ni lafdhi nyingine imekuja na lengo lake ni kuleta istishhad au istidlali katika mahali ambapo musannif amekusudia kufanya istidlali. Pia lafdhi hiyo iliyo katika Sahih Bukhari haikidhi mahali shahid. Tena mara nyingine utakuta asluhu fil Bukhari wa rijaluhu ala sharti ash-shaykhain, iko namna hiyo. Masala haya yametajwa na katika Tawdhihu al-Afkar na vitabu vingine, wakati alipokuwa akielezea masala ya mustakhrajat, ashabu al-mustakhrajat wanaponukuu hadithi katika sahihaini, alafu swali likaja, je, ikiwa wao wananukuu hadithi na kuifanya azi kama katika sahihaini, itafaa kunukuu moja kwa moja wewe badala ya kusema hadithi hii katika mustakhraj mathalan al-Ismaili, moja kwa moja ukasema hadithi akhrajahu al-Bukhari? Kuna maneno kama hayo, alafu ikatiwa kipengele hicho kifupi tu kwa faida zaidi. Kwa hiyo nataka kusema kwa ikhtisari kuwa ukiona hadithi imeambiwa wa asluhu fi sahihaini au wa asluhu fi sahihi al-Bukhari au fi sahihi Muslim, ni kwamba hadithi kama hiyo iko ndani ya Sahih Bukhari au Sahih Muslim au katika sahihi zote mbili, ima kwa lafdhi hilo lakini kuna tofauti kidogo, au kwa lafdhi hilo na isnadi hiyo, yani kwa matni hiyo na isnadi hiyo, lakini kuna tofauti kidogo. Umefahamu? Na ndio maana utakuta hadithi inaambiwa hadithun dhaifun wa asluhu fi sahih. Inawezekana vipi sasa? Ambiwa naam, hadithi hii ni dhaifu kwa sababu sanadi yake ni dhaifu au lafdhi lake lina kidogo lina tofauti, kuna shudhudh, lakini hadithi kama hiyo asili yake katika Sahih Bukhari iko kwa maana nyingine zaidi. Hamjaelewa, najua wengi wenu. Kwa hiyo na hadithi hii nayo ya kisa cha Thumama indama aslam iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Ukirejea katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Sahih Bukhari hadithi nambari 2422 na Sahih Muslim nambari 1764, utaipata hadithi hiyo. Faida ambayo tunaipata katika hadithi hii kwamba katika vitu ambavyo tunastafidi kutokana na hadithi hii kwamba katika vitu vyenye kuwajibisha kuoga ni kusilimu kwa kafiri, hata kama akiwa kafiri mwenyewe ni murtad, yani asli yake alikuwa ni muslim, thumma irtadda an islamihi farajaa ila al-kufr au fadakhala ila al-kufr thumma rajaa ila al-islam thaniyan. Kwa hiyo atakaporudi katika Uislamu kwa mara ya pili ataambiwa lazima aoge. Kwa hiyo hadithi inaonyesha uwajibu wa kuoga baada ya kusilimu. Kwa hiyo dhahiri ya hadithi ni wujubu al-ghusli, dhahiri yake ni wajibu kuoga, wajibu wa kuoga. Ni moja kipo kilichopelekea kufanya hivyo, yani kama kuna sababu nyingineyo au hakuna sababu nyingine zaidi ya huko kusilimu. Atatakiwa mtu Aoge. Tutaona ikhtilafu za maulama juu ya suala hili, lakini dhahiri tunazungumza dhahiri ya hadithi. Kwa nini tunasema dhahiri ya hadithi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amarahu an yaghtasil, wal amru yaqtadi madha? Al-amru yaqtadi al-wujub, al-amru yaqtadi al-wujub. Hii ndio asli katika amri. Kwa hiyo tunasema dhahir ya lafdhi hili liko hivyo, na siku zote tunatakiwa tubaki katika dhahiri ya alfadh au dhahiri ya nusus mpaka ipatikane nasi nyingine asarif itakayotutoa katika wajib kutupeleka katika isiyokuwa wajib, au kututoa katika dhahir kupeleka katika muawwal, kutoka katika umum kwenda katika khusus, kutoka katika itlaq kwenda katika taqyid. Asli ni adamu taqyid, wal aslu adamu at-takhsis, wal aslu adamu at-ta'wil, wal aslu huwa al-haqiqa. Kwa hiyo mpaka ipatikane nasi ambayo ni sarif ya kututoa katika asli. Tumefahamu? Kwa hiyo ndio maana tukasema dhahir ya andiko hili ni nini? Ni wajibu wa ghuslu alkafir indama aslam, wakati anaposilimu kafir lazima aoge. Dhahir ya nasi iko namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imekuja akiwaambia, idhhabu bihi ila haiti bani fulan, huyu nendeni naye, mchukueni mwende naye katika bustani ya bani fulan, famuruhu an yaghtasil, muamrisheni aoge. Tumefahamu? Tayib. Wanasema fuqaha, yani baadhi yao, asili na hikma ya kuwajibishwa kuoga kwa kafir ambaye aslam, lianna alkafira la yaslamu ghaliban min janaba, kwa sababu ghalib kwa kafir hasalimiki na nini? Na alilioga lini janaba hili? Ni miaka nenda miaka rudi, yuko hivyo hivyo yeye, hana ghuslu aljanaba, hana chochote. Kwa hiyo kutokana na madhinna hayo ikawekwa mahala pake kufanyaje? Ghuslu, ili janaba limuondokee pengine. Tayib, khilafu za maulama, Alimamu Malik na Imam Ahmad rahimahumullahu taala, msimamo wao waliosimamia kwamba ni wajibu kwa mtu atakayesilimu kutoka kwenye kufuru kuoga. Huo ndio msimamo wao. Ni mamoja, kuna hali fulani ilimtokea yenye kuwajibisha kuoga, ni hali nyingine isiyokuwa kufuru, au iko hali hiyo, yani ipo au hakuna, lazima aoge. Hayo ni madhhab yametajwa kwamba ni madhhab ya Abu Thawr, kadhalika Ibn al-Mundhir, na ushahidi wao wameitumia hadithi nyingine ya kisa cha Qais bin Asim. Yuko bwana mmoja sahaba akiitwa Qais bin Asim, aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha naye vile vile kuoga, na hadithi hiyo amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala isnadi yake. Lakini al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema sio wajibu, ni amrun mustahabun, ni jambo la istihbab la kupendezeshwa, ni sunna kuoga, isipokuwa itakapokuwa labda imejitokeza katika hali ya ukafiri wake amefanya jambo ambalo linawajibisha kuoga. Ama Abu Hanifa yeye anasema sio wajibu kwake yeye kuoga kwa hali yoyote ile, hata kama mathalan bado ni kafir, lam yuslim wa huwa fi kufrihi, na sisi tuko naye hapa na akapatwa na janaba, kisha sasa hivi ataslimu. Abu Hanifa anasema sio wajibu kwake kuoga kwa sababu limadha? Asema lianna alislama yajubu ma qablahu, Uislamu unavunja, unayabomoa yote, unayafuta yote yalikuwa kabla yake. Alikuwa katika najasa kubwa zaidi ambayo ni shirk. Innama almushrikuna najisun, najasatun ma'nawiyya. Kwa hiyo najasatun ma'nawiyya, hadathi zote, zote alislamu yajubu dhunub zote alizozifanya zote, Allah anazivunja, anazibomoa, anarudi kuwa safi kabisa. Unaona kazi?
Kwa hiyo sio wajibu bihal, la yajibu alayhi alghuslu bihal, sio wajibu kwake kuoga kwa hali yoyote ile. Limadha? Lianna alislama yajubu ma qablahu. Moja hiyo katika hoja aliyotumia Abu Hanifa. Jambo la pili kwamba kuna aljamu alghafir min alsahaba mimman aslamu, kundi kubwa la masahaba waliosilimu, lakini hatukupata habari kwamba baada ya kusilimu waliamrishwa kwenda kuoga. Tena asema walau umiru lanuqil, lau kwamba lingekuwa jambo hili limeamrishwa basi lanuqila dhalika tawaturan, lingenukuliwa hilo tena kwa tawatur. Pengine watu 20 30 wamesilimu, alafu waanza kugombania maji ya kuoga, watu waoga, huyu ataka ndoo, yule ataka hiki. Singenukuliwa hilo kwamba watu wanapokuwa wanasilimu wanashartishwa kuoga, kwa hiyo ikatokea vurugu wakati mwingine wa kuoga. Kwa mfano katika Fathu Makka walisilimu watu wangapi kwa wakati mmoja? Mbona hatukutajiwa vurugu yoyote pale kwamba ilitokea tokea hali fulani hivi ya watu kugombania maji au watu kukimbilia kwenda kuoga? Na bila shaka lingekuwa jambo hilo limethibiti, lingenukuliwa. Kwa hiyo adamu naqli yadullu ala madha? Ala adami alwuqu', kutokunukuliwa inaonekana kwamba jambo hilo halikutokea. Walau waqa'a la nuqil, lau ingetokea basi ingenukuliwa. Au mtasema adamu dalili laysa bidalil. Tayib, pia vile vile katika hoja nyingine ambayo wanaitumia wenye kusema hivyo, wanasema Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alitumwa kwenda Yaman na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafikishia ujumbe watu wa Yaman. Katika aliyoambiwa na Mtume wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ile risala ambayo ilikuwa aende nayo kwa watu wa Yaman, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab faltakun awwala ma tad'uuhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah. Tayib, wakikubali waamrishwe wakaoge, sio la? Wakikubali katika hilo waamrishwe, waambie kwamba Allah amewafaradhishia juu yao sala tano. Sasa lingekuwa na hili nalo la wajibu, asingelinyamazia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayani wakati wa haja, wakati wa kuhitajia bayani. Tena isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amemwagiza Muadh kwenda Yaman, pia akawa anamsindikiza wakati wa kutoka. Muadh anakwenda safari, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsindikiza, akamwambia maneno, huenda ukaenda huko ukarudi mimi usinikute, kwa mimi nishakupa. Muadh akalia sana, akalia sana. Angemtajia kipengele hiki, usisahau bwana kuambia jamaa kuoga baada ya kusilimu. Mnanielewa? Kwa hiyo katika hoja ambazo anazitoa al-Imamu Abu Hanifa na wafuasi wake wengineo ni kwamba sio wajibu kuoga kwa hali yoyote ile kwa mtu baada ya kusilimu. Umefahamu? Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilm, na hiyo ndio kauli ya wengi katika ahli al-ilm. Na hadithi ya Qais ibn Asim, kisa cha Thumama ibn Uthal al-Hanafi al-Yamami, vyote haya inadifahamisha istihbabu tu, istihbabu kwamba ni jambo mustahab. Kwa hiyo masala mbili itakuwa masala itakuwa ni mawili, imma itakuwa ni wajib au itakuwa sio wajib. Hii kauli ya kusema itakapokuwa kuna hili kuna tafsiri ni kauli kidogo ina dhaifu. Na katika kauli hizi mbili, kauli iliyo na nguvu ni adamu alwujubi, ndio kauli arrajih, ni adamu wujubi alghasli, ni kutokuwa wajibu kuoga alkafir idha aslam, bal huwa amru mustahabun, ni jambo ambalo mustahab kwake yeye kwa sababu tulizozitoa. Wallahu a'lam, wallahu a'lam, lakini kauli iliyo rajih ni hiyo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم، أخرجه السبعة. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Ghuslu yaumi aljum'ati wajibun, josho la siku ya Ijumaa, kuoga kwa siku ya Ijumaa ni wajib. Ala kulli muhtalimin, juu ya kila aliyebaligh, aliyebaligh, balighun aqil. Josho la siku ya Ijumaa, kuoga katika siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaligh. Akhrajahu sab'a. Hadithi hii umeipokea wanawachuoni saba. Ukisema saba wanafahamika kwamba ni Ahmad ibn Hanbal wal-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Haulai hum saba. Imam Ahmad amefariki mwaka gani? 241 min al-Hijra. Al-Bukhari amefariki mwaka 250 na ngapi? 256 min al-Hijra. Muslim amefariki mwaka 261 min al-Hijra. Imamu Abu Daud amefariki mwaka 270 na mwaka 275 min al-Hijra. Utakana mjibu nyinyi. Na At-Tirmidhi amefariki mwaka 279 min al-Hijra. Na An-Nasa'i amefariki mwaka 303 min al-Hijra. Na Ibn Majah amefariki mwaka 270 na ha? Mbona mseme 70 na ngapi? Kuna mmoja amefariki naye mwaka mmoja. Nani huyo? Mjisemea tu, maropoka tu. 79. Nani anasema 79? 75 au 73? 75 au 73, sio? Huyo ni Imamu Ibn Majah. Kwa hiyo hao Imamu Ibn Majah, naam, 273. Kuna ikhtilafu 73 au 75, yani kwa maana ya kwamba imma atakuwa amefariki sawa na Imamu Abu Daud mwaka 275 au yeye katangulia kwa miaka miwili, ina maana 273, ala khilaf. Hao ndio maimamu saba. Hadithi hii inatufundisha wajibu wa kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Kwanza sasa swali linakuja, je, ni kwa ajili ya siku ya Ijumaa au kwa ajili ya swala ya Ijumaa? Nataka jawabu kutoka kwenu. Ni kuoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa au ni kuoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa? Watu asitaki fujo mimi. Mtu ana jawabu, anyosha kidole ajibu. Lakini kama tuko sokoni watu nguru, oh, hajulikani kumesema kitu gani, nani kajibu. Watu wananyosha kidole, unatoa jawabu. Alafu tutakuuliza kama unahitaji dalili au kama ni hivi hivi tu maneno yako yatosha. Naam.
Kwa dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba ni kuoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa.
Kwa ajili ya swala ya Ijumaa.
Swala ya Ijumaa.
Kwa ajili ya, kwa sababu gani umesema hivyo?
Kwa sababu ukiangalia
Kwa sababu ya hadithi. Mbona hadithi tukiitazama, ngoja kidogo, mbona hadithi tukiitazama tunaona kwa ajili ya siku ya Ijumaa? Naona amesema ghuslu yaumi aljumaa,
kwa sababu ya kipengele cha mwisho aliposema ala kulli muhtalim,
Kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyebaligh. Kwa sababu ya nini wasema?
kwa sababu ya maneno haya ya mwisho,
Na mwisho na nini?
kwa sababu ina maana kwamba ingekuwa ni siku ya Ijumaa, ina maana kwamba ungeingia hadi watoto kule, lakini kwa vile kwa swala basi wakawa wameamrishwa kwa watu ambao tayari wamebaligh.
Wangeingia mpaka watoto. Kwa nini? Kwa nini waingie watoto?
Na angesema tu ala kulli muhtalim peke yake, na akaweka kaidi kwenye kwamba ni kwa sababu ya swala ya Ijumaa.
Nani mwingine ana jawabu? Naam. Kuoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa au kwa ajili ya salatu Ijumaa?
Ile siku ya Ijumaa
Kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Kwa ushahidi gani?
hadithi ndio inaonyesha
Hadithi imeonyesha hivi. Wapi? Ghuslu yaumi aljumaa. Naam.
Alafu lau kama ingekuwa ni kwa ajili ya ile siku yenyewe ya Ijumaa, ingekuja kwa dharfia,
Utakutaraja au kwa
ingekuja kwa dharf, lakini hapa ingesema ghuslu yaum al-Jumaa,
dharf. Ningesemaje? Ghuslu yaumi aljumaa.
ina maana kwamba ikawa kwa dharf.
Itawezekana vipi sasa?
Sasa mbona unasema ghuslu yaum aljum'a? Itawezekana vipi wakati ni mudhafu na mudhafu ilayhi?
Yaani ingekuwa ghuslun yaum aljumaa kwa ajili
Ghuslun yaum aljum'a. Aha.
ingekuwa hivyo, mpaka hapo ingekuwa ni dhabt, lakini hapa haijaja kwa dhabt, imekuja kwa idafa.
Naam. Unataka kufanya istidrak kwa maneno yake au unataka kumuunga mkono?
Nasema kwamba nani ghusl ya swala ya Ijumaa,
Naam. Sababu
na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutaja fadhila za ibada ya Ijumaa, ameambatanisha mambo kadhaa ambayo yanatakiwa kufanya, aliposema man ghasala waghtasala wa bakara wabtakara wa masha wa lam yarkab fadana min al-iman wastamaa wa lam yalgha kana lahu fi kulli khutwatin amalu sana, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kaiambatanisha na miongoni mwa mambo yanayotakiwa katika swala ya Ijumaa.
Tayib. Ukisema ni kwa ajili ya siku ya Ijumaa, ina maana kwa maana kwamba siku ya Ijumaa ikifika, hata kwa mtu ambaye hawajibishi kuswali swalatul Jumaa lazima aoge. Yani mathalan msafir, yeye ni baligh aqil, lakini musafir, lakini yaumul Jumaa naye sio wajibu kwake kuhudhuria Ijumaa. Tunasema ni wajibu kwake yeye kuoga. Kadhalika almarid, kadhalika an-nisa, wanawake ni wajibu kwa wao kuoga kwa sababu ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo sahihi ni hivyo wanaosema baadhi ya ikhwa kwamba iliyo rajih, kauli ambayo ni rajih kwa ahlul ilmi, wajibu ni kwa ajili ya siku, kwa ajili ya salatul Jumaa. Ghuslu, kuoga siku ya Ijumaa ni wajib kwa sababu kwa ajili ya salatul Jumaa, kwa sababu wanasema sababu ya hadithi hii ni ushahidi wa kutosha. Wanasema kwamba hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha jaa ahadukumul jum'a, atakapokuja mmoja wenu kwenye Ijumaa. Ijumaa gani inayoendewa? Jumaa siku, Jumaa sala. Yani atakayekuja mmoja wenu kwenye Ijumaa, kwa maana kwamba atakayekuja mmoja wenu kwenye siku ya Ijumaa kutoka Alhamisi, sasa mimi nimekuja huko kutoka Alhamisi, nimekuja kwenye Ijumaa, kwenye siku, sio siku haiendewi, siku yaje yenyewe tu. Kwa hiyo hapa, idha jaa ahadukum aljum'a falyaghtasil, kwa maana ghuslu liajli salati aljum'a. Na hiyo ndio madhhab ya jumhur ulama, madhhabu jumhuri ulama. Kisha akasema katika kauli yake, ala kulli muhtalim, inaonyesha kwamba ni wajibu kuoga kwa ajili ya Ijumaa ikiwa huyo anayetaka kuhudhuria salatu aljumaa ni mtu mukallaf ambaye ni wajibu kwake kuswali aljumaa. Kwa hiyo sio wajibu kwa watoto, ndio maana akaweka kaidi ya ihtilam ala kulli muhtalim. Na kadhalika takhsis kwa ajili takhsis ya kuoga ni kwa wanaume, imehusishwa kwa wanaume, kwa wao ndio, kwa sababu ndio wajibu kuswali salatu aljumaa na kuhudhuria aljumaa. Ama kwa wanawake hawana wajibu wa jumaa kama inavyofahamika. Je, mtu akioga lailatul jumaa, yani baada ya maghribi siku ya Alhamisi ile ikaingia maghribi sa aljumaa, akaona kesho asubuhi, manake tunasema kesho kama leo hivi sasa hivi ishaingia lailatu al-arbia, sio siku ya Jumatano Kiislamu, lakini bado tunasema kesho asubuhi. Sasa usiku kama huu tujalie kwamba ndio tumetoka kwenye Alhamis tumeingia Aljumaa, lailatul Jumaa kama hivi leo kabla al-isha, wakasema mimi naoga kabisa kwa ajili ya siku ya Aljumaa, kwa ajili ya salatul Jumaa. Itafaa? Haitafaa, kwa sababu hadithi imetaja yaum, haikutaja laila.
Ghuslu yaumi aljumaa. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu kuoga yaumi aljumaa, sio lailatul jumaa. Na maana ukioga sasa hivi itabidi tena yaumul jumaa uoge. Wanawachuoni wameichukulia hadithi hii ya uwajibu wa kuoga kwa ajili ya salatul jumaa na kwa ajili ya mkusanyiko, wakasema kwa mujibu wa hadithi hii ni mustahabu mtu kuoga katika kila mkusanyiko ambao unakusanya watu, akaenda vizuri, ameoga vizuri, akaondosha jasho lake na harufu yake, akaenda kukaa na watu. Na yote ni kuzuia idhaa kwa watu, kwa maana kwamba unakuja siku ya Ijumaa, msikiti malian, watu wamejaa umma, sababu katika misikiti katika miji mikubwa, pamoja na kwamba misikiti ni mikubwa, lakini wanaohudhuria salatu Ijumaa ni wengi. Watu wote wa miji wanakusanyika katika sehemu moja, misikiti haitoshi. Lakini sasa kila mmoja amekuja na nguo zake za kazi na kila mmoja anuka jasho. Unatasawari vipi? Katika baadhi ya sehemu utakuta misikiti haijai, misikiti hata swala ya Ijumaa safu mbili tatu, lakini baadhi ya maeneo watu wanaojua nini maana Uislamu na thamani yake, misikiti haina nafasi. Mfano katika misikiti mikubwa Masjid al-Haram au Al-Haramain Al-Sharifain, siku ya Ijumaa ukienda saa 5 upate nafasi ndani, saa 5 itabidi uswali nje kwenye jua, watu washajaa. Sasa katika mandhari kama hayo, kila mmoja amekuja na maovaroli yake, yule anuka gisi, yule anuka sijui vitu gani, yule anuka hiki, unatasawari nini? Kwa hiyo katika mikusanyiko kama hiyo, ukiacha Ijumaa ni mustahab, na siku ya Ijumaa inakuwa ni wajibu kuoga kwa kila muhtalim. Suala hili lina khilafu au halina? Ha? Kuna khilafu, tutaona kwa mujibu wa hadithi itakayofuatia hapo mbeleni. Hadithi ya 100, wa an Samurata bin Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawaddaa yawm aljum'ati fabiha wa ni'mat. Man tawaddaa yawm aljum'ati, atakayetawadha siku ya Ijumaa, fabiha, basi amekamata sunna, wa ni'mat, na bora ya sunna aliyokamata ni hiyo. Tumefahamu? Kwa maana ni'mati alkhaslatu sunna, bora ya jambo ni sunna, jambo alilokamata bora zaidi ni sunna. Tunasema fabiha, basi kwa hilo atakuwa amekamata sunna. Wa ni'mat, na bora ya jambo alilokamata ni sunna. Umefahamu? Kisha akasemaje? Waman ightasala falghuslu afdalu, na atakayeoga basi kuoga ndio bora zaidi. Akatumia afalu tafdhil, kwa maana kwamba kuna afdal, kwa maana kuna alfadil walmafdhul, lakini walfadlu hasilun fi lmafdhuli aidha wa in kana aqal, na ile fadhila pia yapatikana kwa kile kilichozidiwa fadhila. Yaani ukasema hili ni bora zaidi, kwa maana katika hiki kingine kilichozidiwa hiki ni bora zaidi kuliko hiki, kuonyesha kwamba hiki kimezidi hiki, lakini pia huo ubora unaotajwa pia hapa upo. Umeelewa? Sijui imetumika sigha ya af'al ambayo ni katika af'alu tafdhil. Anasema na atakayeoga, waman ightasal, na atakayeoga, falghuslu afdalu, kuoga ndio bora zaidi. Inaonyesha kwamba kuoga ni wajibu au kuoga ni bora zaidi. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni bora zaidi, lakini sio wajibu. Rawahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Hadithi hii wameipokea wanawachuoni watano, yani maada al-Bukhari wa Musliman, ndio maana maulama wanawachuoni watano. Wa hasanahu at-Tirmidhi, na hadithi hii amesema kuwa ni hasan, ni hadithun hasan al-Imamu at-Tirmidhi. Lakini ikhtilafu imekuja kuhusiana na usahihi wa hadithi hii na udhaifu wake, kwa sababu ya ikhtilafu iliyoko kuhusiana na Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri. Je, aliwahi kumsikia Samura bin Jundub au la? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya suala hilo kwamba Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan bin Abi al-Hasan al-Basri aliwahi kukutana, aliwahi kumsikia Samura bin Jundub au hakuwahi kumsikia. Wako wanaosema aliwahi kusikia baadhi ya masmuat, na moja katika hizo ni hii, Na wengine wakasema hapana. Tumeelewana? Hajawahi kusikia kitu. Kwa hiyo ikiwa hakusikia hadithi inakuwa ni mursal, na ikiwa imethibiti kusikia hadithi itakuwa ni mausul na ni sahihi. Kwa hiyo ikhtilafu iko hapo. Ali ibn al-Madini na Tirmidhi na al-Hakim wanachukulia kwamba riwaya al-Hasan kutoka kwa Samura ni muttasila, na wanaisahihisha hadithi, na Al-Bazzar na wengineo wanasema hakusikia isipokuwa anasimulia kutoka kwenye kitabu chake. Ala kulli hali, hadithi hii Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahihu al-Jami', ni hadithi sahihi. Kwa hiyo katika faida ya hadithi hii tunapata kwamba ni mustahabu kuoga siku ya Ijumaa, kwa sababu istihbabu ghusli yawm al-jum'a fi yawmiha qablaha, kuoga ni mustahabu kuoga siku ya Ijumaa katika siku yake kabla ya salati al-Jum'a. Pia hadithi inaonyesha kwamba sio wajibu kuoga kwa ajili ya salati al-Jum'a. Kwa hiyo inapingana na hadithi iliyotangulia. Hadithi iliyotangulia inasemaje? Ghuslu yawm al-jum'a wajibun ala kulli muhtalim. Kwa hiyo hadithi hii tunayosoma sasa hivi ya Samura bin Jundub inapingana na hadithi tuliyotangulia kuisoma, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Tutaichukua ipi hapa? Tutachukua hadithi gani hapa tuifanyie kazi? Hadithi ya Samura kwa nini? Hapa pana khilafu zimetajwa. Jumhurul ulama kama tulivyosema, wengi katika maulama wakiwepo al-a'immatu al-arba'a, wanawachuoni wale wanne, Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala, wanasema kuoga kwa ajili ya salatu al-Jumaa, yani siku ya Ijumaa, ni jambo mustahab na sio wajibu. Kina nani hao? Al-a'immatu al-arba'a, na ndio kauli ya jumhuri ulama, na wakafanya istidlal, wakatoa dalili hadithi tuliyotangulia kuisoma sasa hivi, hadithi ya Samura kwamba man tawadda yawm al-jum'a fabiha wa ni'mat wa man ightasala falghuslu afdal. Ndio sasa hadithi gani? Hadithi ya kikurafi? La, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya khurafati. Sisi tushazoea kuoga kwa wajibu. Hizi ni dhana chafu ambazo hazifai kutajwa katika mbele ya nusus za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafahamu, maadamu hadithi imethibiti basi tunaifanyia kazi. Lakini sasa je, tutafanya kazi vipi haya yote tunayotaja? Tusikilize wanawachuoni wanavyotueleza. Kwa hiyo maulama hao tuliowataja msimamo wao kwamba sio wajibu, na wanategemea hadithi hii, kwa maana yule atakayekuwa ametawadha basi amechukua ruksa na neema na ruksa iliyo bora ni hiyo aliyekamata yeye, na yule atakayeoga akazidisha zaidi ya kutawadha atakuwa amezidisha kheri, na hilo ni jambo la lililo bora kuliko mtu kuishilia kwenye kutawadha tu. Na hadithi hii ni hadithi sahihi, tena iko wazi ya kuonyesha nini kutokuwa wajibu kuoga. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alipoitaja akasema rijaluhu thiqatun walahu shawahidu kathiratun, walahu shawahidu kathiratun. Ahlu dhahir wanasema ni wajibu kuoga kwa ajili ya kuifanyia hadithi, kuifanyia kazi ya hadithi inayosema ghuslu yaumi aljum'a wajibun ala kulli muhtalim. Kadhalika hadithi iliyo katika Sahih Bukhari na Muslim, man jaa minkum aljum'a falyaghtasil. Hadithi hizo mbili wanazifanyia kazi. Jumhuri wao wakaleta ta'wil kuhusiana na hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri, kwa maana kwamba biannahu wujubu ikhtiyar la wujubu ilzam, ni wajibu wa ikhtiyari wa hiari. Eti kuna wajibu wa khiyari na kuna wajibu wa lazima. Kwa hiyo wao wakazungumza hivyo. Kadhalika wanasema hadithi imekuja kutilia mkazo na kutilia umuhimu swala la kuoga, kwa sababu katika shaira ni shaira hii ni shairatun adhima wal kabira. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri hapa, amenukuliwa na Al-Bassam, anasema watawassata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah faqal huwa mustahabun walakinahu yajibu ala man fihi raihatun karihatun. Kuoga kwa ajili ya salati aljumaa ni jambo mustahab. Mustahab manake ni sunna na sio wajib, lakini itakuwa ni wajibu kwa yule ambaye ana harufu mbaya, ana harufu ya kukirihisha, amefanya kazi, ametokwa na jasho, jasho lake lanuka vibaya, Na hakuna ambaye jasho lake ni manukato, kwamba likitoka kama vile perfume. Kwa hiyo harufu si nzuri, na sio lazima uisikie mwenyewe kwamba natoka harufu mbaya. Ukishajihisi kwamba katika mazingira haya kile ilivyo nitakuwa nanuka jasho, basi kaoge. Maana wakati mwingine lazima ujikisie mwenyewe, lakini ukisubiri mpaka ujisikie harufu, basi ujue mtu wa 15 atasikia harufu yako. Maana mara nyingi kwa harufu ya kawaida tu mtu hawezi kuipata, lakini ukishakuwa na harufu mbaya, mtu wa karibu tutajua kwamba huyu hayuko sawa sawa. Kwa hiyo ni wajibu kwa kweli uoge kwa sababu ya riha, raihatun kariha. Wa indahu araqun yudhi bihi almusallina walmalaika, na ana jasho ambalo atawaudhi kwa jasho hilo wenye kuswali na malaika. Fala yajuzu an yahdhura aljum'a wa ijtimaa almuslimina bihadhihi raiha, haitafaa kwake yeye kuhudhuria aljumaa na mikusanyiko ya Waislamu na akiwa na harufu hii, hata yaqta'aha bilightisali watandhif, mpaka ikate harufu hiyo kwa kuoga na kujisafisha. Kwa maana kwamba kwani lazima uoge bwana? Wewe ukishaona kwamba watu harufu mbaya, wachukua perfume wajipiga, basi waweza kwa msikitini. Siwezekana bwana. Lakini kuoga ndio nadhafa. Lakini wajipuliza manukato mpaka itakuja kutoa harufu mbaya na manukato yenyewe. Kwa hiyo ni vizuri uoge. Katika sehemu hii pia kwa kutilia nguvu zaidi, anasema Al-Bassam kwamba inatilia nguvu yale ambayo ameyasimamia vile vile Sheikh Taqiyuddin, yale yaliyopokewa katika Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat kana an-nasu yantabuna al-jum'ata min manazilihim wa min al-awali fayatuna bil-aba'i wa yusibuhum al-ghubar fayakhruju minhum ar-rih faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law annakum tatahhartum liyawmikum hadha. Watu walikuwa wakitoka majumbani mwao siku ya Ijumaa, wakitokea sehemu za awali, wanakuja wamevaa vikoti vyao na majoho yao iba, wanapatwa na vumbi ha? Basi utakuta watu wanatoa harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mnaonaje lau mngejitoharisha kwa ajili ya siku yenu hii? Amri hiyo, lakini imekuja katika sura ya nini? Ya tahdhir. Kwa nini msijitoharishe kwa ajili ya siku hii? Kuonyesha kwamba watu watakiwa waoge. Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad anasema al-amru bil ghusli yawm al-jum'a muakkadun jiddan, kuoga siku ya Ijumaa ni jambo limetiliwa mkazo mno. Wa wujubuhu aqwa min wujubi al-witri, wajibu wake una nguvu zaidi kuliko wajibu wa witri, kwa sababu maulama wamekhtalifiana kuhusiana na witri. Witri ni wajibu au ni sunna muakkada? Baadhi ya maulama, kama sijasahau, kama si Abu Hanifa, kama sijasahau, anasema ni wajibu, kwamba hii ni wajibu katika swala za wajibu. Sasa Imam Ibn al-Qayyim anasema kama ni wajibu, basi hii ina nguvu zaidi kuwa ni wajibu kuliko witri. Wa qira'ati al-basmala fi salah, kadhalika hili lina nguvu zaidi ya kuwa ni wajibu kuliko kusoma basmala katika sala. Wa wujubi alwudhu'i min massi an-nisa, na kuliko uwajibu wa kutawadha katika kuwagusa wanawake. Wa wujubihi min massi dhakar, na kuliko uwajibu wa kutawadha wakati wa kushika utupu. Wa min arruafi walhijama, kadhalika ni wajibu zaidi swala la kuoga siku ya Ijumaa kuliko kuchukua udhu kwa sababu ya damu inayotoka puani au kwa sababu ya hijama. Yani haya yote yaliyotajwa ushahidi wake juu ya kwamba ni wajibu bado unatetereka namna hii, lakini hili lina nguvu zaidi kuliko haya tuliyotaja. Mmeelewa maelezo ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo sisi tutaishia hapa katika darasa yetu ya leo, na hapajaadhiniwa nadhani. Kwa hiyo paadhiniwe. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.